Ndugu mgeni rasmi, ninatanguliza shukrani za pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kuwepo hapa kwa ajili ya ufungaji wa mafunzo ya uongozi, usimamizi na utawala bora wa shule kwa walimu wakuu wa shule za msingi katika mkoa wa Mbeya. Lengo la mafunzo haya ni kumjengea uwezo mwalimu mkuu ili aweze kutekeleza majukumu yake ya kusimamia shule, hususan kuhakikisha shughuli za shule zinafanyika kwa ubora na ufanisi unaotakiwa. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya walimu wakuu 381 kutoka katika shule za msingi za serikali mkoa wa Mbeya walitarajiwa kushiriki na wote wameshiriki mafunzo haya. Mahiri ambazo zimewezeshwa katika mafunzo haya ni kama ifuatavyo: uongozi, usimamizi na utawala wa shule, utawala bora katika elimu, uendeshaji wa ofisi ya mwalimu mkuu, utunzaji wa kumbukumbu shuleni, ukusanyaji wa takwimu na uandaaji wa mpango wa jumla wa maendeleo ya shule, motisha kwa wafanyakazi wa shule, usimamizi wa rasilimali vitu shuleni, usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji fanisi shuleni, ustawi na usalama wa wanafunzi shuleni, ufuatiliaji na usimamizi fanisi wa shule, usimamizi wa ujenzi wa miundombinu ya shule, ushirikishwaji wa jamii na ushughulikiaji wa malalamiko katika elimu.
Mafunzo haya ni tofauti kabisa, mgeni rasmi, na mafunzo ambayo tumewahi kuyaendesha mengine, kwa sababu walimu wakuu wao watapaswa kwenda kuyatekeleza haya ambao wamejifunza kwa vitendo. Naomba niyataje maeneo ya muhimu 7 au 6. Jambo la kwanza, kama kila shule ina kitabu cha kiongozi cha mwalimu mkuu. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba shule hizi zote zinakuwa na kamati ya shule ile iliyo hai. Jambo la tatu ambalo verifier atakuja kuangalia ni kama kwenye shule zetu kuna mpango wa jumla wa maendeleo ya shule. Kwa ni imani yetu kwamba wakirudi shuleni wataenda kuandaa mpango wa jumla wa maendeleo ya shule ambao unakidhi viwango ambavyo tumevielekeza. Nne ni kuhakikisha kuwa kwenye shule zetu, kama ambavyo tumewapitisha kwenye mada mbalimbali kwenye kile kitabu cha kiongozi cha mwalimu mkuu na kile cha utawala bora, kuhakikisha kwamba viashiria vya utawala bora ikiwa ni pamoja na uwazi kwenye kufanya maamuzi, uwazi kwenye mapato na matumizi. Tano ni kuhakikisha kuwa shule zetu zina miongozo ya ujenzi na hasa ule mwongozo wa matumizi ya force account. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni kuhakikisha kuwa kila mwalimu mkuu wanatatua migogoro iliyopo kwenye shule zetu. Ni imani yangu kwamba walimu wakuu hawa wataenda kutimiza majukumu hayo 6 ya msingi.
Nyinyi ni viongozi, ni walimu lakini ni viongozi. Kwa hiyo ukimwandaa kiongozi vizuri, process ya uzalishaji inapanda, kwa sababu mchakato tunaoendesha kule shuleni sisi, kazi ni moja, ufundishaji na ujifunzaji. Hicho ndiyo jamii inafahamu. Tuwafundishe watoto waweze kupata maarifa, waweze kupata ujuzi, waweze kulelewa vizuri na kubadilisha mitazamo kwa ajili ya kujenga nchi yao. Kilichofanywa na ADEM ni input. Sasa ili process ya ufundishaji na ujifunzaji ifanyike vizuri, watu wapate maarifa, ujuzi, umahiri uliokusudiwa, lazima pawe na uongozi imara. Kwa mmoja wapo kikubwa sana kinawaweka walimu ni upendo wa kiongozi. Na nyinyi sasa hivi mmeiva, kawapendeni walimu wenu. Hakuna mwalimu mbishi hata mmoja. Sitarajii mimi nitasikia sasa hivi maafisa mambo yule ananiambia mwalimu mkuu anasema nihamishie huyu, nihamishie huyu, aende wapi? Mkiwapenda wanapenda kazi. Kwa hiyo nyinyi ni input.
Imetengenezwa upya na ADEM, mkasimamie vizuri.
Nimefurahia mafunzo yaliyotolewa na ADEM kupitia udhamini wa Boost. Ni mazuri, yametusaidia, yametuongezea uwezo mzuri wa kusimamia shule na kuongoza shule zetu. Nafikiri kuanzia sasa hivi kutakuwa na mfumo mzuri wa uongozaji wa hizo shule, kutakuwa na ushirikishaji mzuri wa jamii, tutazisimamia zile shule na hatimaye kuboresha ufaulu wa wanafunzi.
Mafunzo haya nimewafurahia sana sana sana. Nimebadilika, nilivyokuja si ndivyo nilivyokuwepo. Ninaenda kuyafanyia kazi vizuri sana. Nimejifunza jinsi ya kuwapa motisha walimu, jinsi ya kuwepo UWAWA shuleni, jinsi ya kuandaa mpango kazi wa maendeleo ya shule. Yaani nimejifunza ni mambo mengi na ninaomba yawe endelevu.
Mafunzo